Wanaosema kuwa hawamuhitaji Mo kwa mujibu wa press ya leo ambao waliitisha pale maeneo ya Sinza, unahisi labda wameona nini kwa Mo mpaka wanasema kuwa hatumuhitaji Mo pamoja na mambo mengi ya kimaendeleo wanayofanya Mo?
Hawana cha kuona, hawana cha maono, wao wapo kwa ajili ya kuchumia tumbo katika maisha yao na familia zao. Sawa? Tuliwaambia juzi watu kwamba tuliitwa katika mkutano wasili wa au influencer Noe Mangungu. Wao hawakumsema kwamba Mangungu. Lakini wakati watu wameenda pale, huyo Mangungu aliulizwa swali. Yeye Mangungu akasema kwamba kama mwenyekiti anasema kwamba ishi ya kuvuja kwa jezi, akasema yeye husika amuulize Jayrutty. Huyu mwenyekiti yuko sawa?
No.
Ana hao hilo genge ambalo limekaa hapa kwamba kweli hivi kabisa wamekaa, wametuliza akili yao kabisa na kuchekecha. Wameamini kwamba kauli ya Mangungu iko sahihi. Mzaburi ameingia mpya, alafu kwamba siri ya jezi zake zimevuja. Alafu wanasema kwamba eti Mangungu apepewe. Hawa wanapaswa kukata bakora kupigwa wote.
Malaika.
Yaani hilo genge ambalo limekaa hapo, ili genge ambalo limekaa huko, hapo Sinza leo.
Umefikia huko malaika? Ndio.
Sawa, hili genge linapaswa mashabiki wa Simba wakate bakola, kila mmoja alipo akapiga bakola.
Ina maana hata ukimkuta mwindi wa Simba yuko pale unaweza kumtia bakora.
Sasa mwindi wa Simba leo kwenye hilo genge hayupo.
Hayupo.
Unaposema mwindi wa Simba, yule yupo kwa ajili ya maslahi ya Simba, hayupo kwa ajili ya maslahi ya Mangungu.
Waliokuwepo ni ambao wapo kwenye maslahi ya Mangungu.
Waliokuwepo wote katika hiyo beseni la leo, wale wote wapo kwa ajili ya maslahi ya Mangungu. Na ndio maana wamedii kutamka kwamba hawamtaki nani? Mo Dewji. Hiyo akili Mangungu ndo kawapa. Na swala hili huyu Mangungu hajaanza leo kumkataa Mo Dewji. Lakini Simba inapozidiwa wanamfuata tena kumwomba msamaha. Sasa unaona viongozi wako sawa kiakili hapo? Unamuona huyu Mangungu yuko sawa? Kwanza mimi nilitamani kama ni kweli hawa ni watu wa Simba Sports Club. Hiyo leo, press yao leo, nilitamani kusikia wakisema kwamba muda wa Mangungu kutawala kwa mwenyekiti umeisha. Hiyo ndio nilitamani kusikia hiyo.
Ulitamani hiyo hiyo.
Yes. Yaani hapo ningeamini kwamba kweli kwamba hawa ni watu wa Simba. Ningeamini kwamba kweli hawa wametakia mema Simba. Lakini nakuja kusikia kwamba hawamtaki Mo. Kwa hiyo kwamba hawajui kwamba huyo muuni wenzao huyo Mangungu, sawa, huyo Mangungu muda wake sasa hivi umeisha, anakaa kwenye Simba sasa hivi kama ni muhaini.
Mangungu ni muhaini leo hii.
Yes, kwa sababu za msingi.
Sababu za msingi zipi hizo?
Uchaguzi wake alichaguliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni yetu na vipengele vyote vya takataka vyote vya Simba, kiongozi akaa miaka hiyo minne.
Minne.
Baada ya miaka minne, tarehe ile ile na mwezi ule ule uchaguzi unatakiwa ufanyike.
Ndio.
Kama sio tarehe 21 basi tarehe 22. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili.
Ndio. Mwezi wa kwanza.
Ya mwezi wa kwanza. Hapana wewe kumradhi mwandishi.
Mwezi wa pili. Yaani mwezi wa pili Februari, sawa sawa.
Huu mwezi wa pili. Sawa.
Februari.
Na ndio maana nimetoa ofa nini ya warembo.
Okay, sawa.
Sawa. Leo ni tarehe 5 mwezi wa pili. Lakini mwisho wa siku bado hakuna kinachoendelea. Yeye yuko bado kama mwenyekiti. Sasa anakaa mwenyekiti wa katiba ipi? Kama kweli hilo genge ambalo limekaa Sinza lina uweledi, wamesoma na pia wanajua nini tafsiri, lakini pia wanajua kufuatilia masuala ya kimpira, hilo genge ni lazima lingesema hivyo. Na ndio maana nasema kwamba ninasikitika kwa masikitiko makubwa, mashabiki wa Simba mnielewe. Ninasikitika kwa masikitiko makubwa kuona genge la uni limekaa limeita presi baada ya kusema kuwaambia mashabiki wa Simba, jamani, Mos nani huyu Mangungu anakaa kimakosa. Wao wanasema Mo eti hafai. Jamani, jamani, akili za kuambiwa changanya na zako.
Akili za kuambiwa changanya na zako. Natamani kusikia kwako wewe kwamba Mo.